Tunaambiwa polisi mkoani humo inawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya afisa wa hifadhi ya taifa nchini TANAPA iliyotokea Desemba 18 mwaka huu majira ya saa 2:30 hadi saa 4 kwa kile kinachosadikiwa kuwa ni tamaa ya fedha. Watuhumiwa wa mauaji hayo ni mtunza bustani wa nyumbani kwa marehemu, mke wa marehemu na rafiki wa kike wa marehemu. Tazame habari hii hapa.
Akizungumzia kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Liberatus Sabas amesema kuwa baada ya kutokea kwa tukio hilo walipata taarifa kuwa kuna gari limetelekezwa maeneo ya Kikwakwaru B na baadaye walilipeleka katika kituo cha polisi.
Gari hilo lilipelekwa hadi maeneo ya Kikwakwaru B na kutelekezwa, na baadaye sisi polisi tulipata taarifa majira ya saa 2 za usiku tarehe hii 18 mwezi wa 12 mwaka 2015, tukapeleka breakdown na kuivuta ile gari kuileta kituoni. Lakini baadaye, baada ya gari hiyo kufikishwa kituoni, mama mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Caroline John Lukumai mwenye umri wa miaka 38 alifika kituo cha polisi hapo na kujulisha kwamba mume wake haonekani, wakipiga simu zinaita lakini hazipokelewi. Lakini baada ya kutoa taarifa hiyo aliweza kuitambua ile gari iliyokuwa imevutwa kwa kituoni kwamba ndio gari ambayo alikuwa anaiendesha mume wake.
Mtunza bustani huyo anasadikika kumuua marehemu kwa kutumia kitu chenye ncha kali kwa kumpiga nacho nyuma ya shingo wakati marehemu alipokuwa akinywa uji.
Huyu marehemu alifahamika kwa jina la Emily Stefano Kisamu, umri wake miaka 52, na huyu alikuwa ni mkuu wa kitengo cha intelligence kule TANAPA. Huyu marehemu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye makali shingo kwa nyuma. Na baada ya kukatwa basi mwili wake uliwekwa kwenye buti ya gari yake aina ya Nissan Mazda ambayo ina namba za usajili T 435 CSY.
Katika hatua nyingine, Kamanda Sabas ametoa onyo kwa matukio ya namna hiyo na kuwataka wananchi wa jijini hapa kuishi kwa amani, hasa katika kipindi hiki cha sikukuu za Maulidi, Christmas na mwaka mpya. Helen Kawiche, Star TV, Arusha.